صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الرفيع الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وسعة في أرزاقنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tena kurudi na kujumuika kukusanyika katika kikao kama hiki ambacho insha Allah Ta'ala tutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia ziwe zimetakasa, tuwe kwa ajili yake yeye Mola tu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hivyo tuweza kukiita kikao cha kheri, kiwe ni kile kikao ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikizungumza akisema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alisema Kwamba hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila watu kama wale, yani hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa shughuli yao ni yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an, wayatadarasunahu fima bainahum, wasomeshana ile Qur'ani. Baada ya kwamba kilichowakusanya katika msikiti ni kusoma Qur'ani, kisha wakawa hawasomi tu bali na husomeshana. Kusomeshana aidha kwa kusoma mmoja akikosea atolewe makosa, ama kwa kusomeshana Qur'ani kwa kufasiri, ama kwa njia nyingine yoyote, lakini ni khidma miongoni mwa kuitumikia Qur'ani. Wakawa wasomeshana Qur'ani watu kama wale, illa isipokuwa nazalat alaihim sakina, kuteremkiwa na utulivu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atupatie utulivu katika maisha yetu ya hapa duniani na huko tuendako pia. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, rehma za Mwenyezi Mungu huwafinika, wa hafatuhumul malaika, malaika na wao wakawa wamewafinika, wamekusanyika na wao. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa hafatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa awataja watu kama wale kwa kundi bora zaidi liliyoko mbele zake, nao ni malaika. Huwa akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mtume alivyofafanua kwamba watizameni waja wangu wamewata shughuli zao. Watu sahizi pengine wamewekewa kipindi ama habari moto, lakini wao hizo hazikuwashughulisha, wamekusanyika katika nyumba miongoni mwa majumba yangu. Yaani Mwenyezi Mungu huwa akitutaja, na insha Allah Taala tuwe katika hao wanaotajwa na Mwenyezi Mungu mbele ya watu bora kuliko sisi hapa, nao ni malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kadhalika sisi tu tuliokusanyika hapa, bal hii ni darasa ambayo pengine tuweza kuisema ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nitasema ni mimi ambaye nashughulika na hii darasa, napata kutalii na nitatoa mushkili, na nikizungumza walionishinda kielimu watanirekebisha. Kwa hivyo ile elimu ama yale masomo ambayo bado tuko katika kuyatafuta wanafunzi tutafaidika. Sehemu ya pili, nyinyi ambao tumekusanyika na nyinyi hapa msikitini mna pande lenu. Na sehemu ya tatu pengine ni wengi zaidi kuliko sisi hapa, nao ni hawa ambao watufuatizia katika mitandao, ambao pengine leo ingelikuwa masafa na sehemu na nyudhuru zingelikuwa za ruhusu na wao kujumuika hapa msikitini ndani, pengine huno msikiti haungelitosha. Kwa hivyo kila mmoja ana fungu lake, na kila anayechangia katika darasa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atulipe kulingana na vile anavyojua yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayetujua zaidi. Qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari, kule kunijua kwangu Mwenyezi Mungu basi yamtosha, sina haja ya kumwambia nataka hiki nataka kile. Tayib, kabla ya kuingia katika aya ya 25 ya leo, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kabla ya kuingia katika aya hii labda tukumbushane yale tuliosimama nayo katika darsa tuliokoma nayo. Darsa tuliokoma nao tukumbushane mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba darasa iliyopita tulikomea katika aya ya 23 na 24 katika masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza wale ambao walisimama kupingana na Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akawawekea at-tahaddi, changamoto, challenge. Kukomea katika aya hizo ni bado tulikomea katika darsa ya kwanza katika zile durus 29 ama 30 zilizoko katika Suratul Baqara.
Kwa hivyo mpaka wa leo tuko katika darasa ya kwanza, nao ni kuzungumza wale mapote matatu Bwana Mtume Muhammad aliokusanyika nao katika mji wa Madina, nao ni pote la waumini, pote la makafiri, pote la munafiqin. Sehemu hiyo baada ya kumaliza kuzungumza sifa zao, kisha ni katika masala ya tadhidhul hujaj, kuvunda huja na kueleza ni kundi gani ambalo liko sawa kati ya makundi haya matatu. Baada ya kumaliza hiyo, nafikiri tukifika katika aya ya 29, leo tuko katika aya ya 25. Tukifika aya ya 29 itakuwa darsa hii ya kwanza tumemaliza. Tutakuwa tuingia katika darsa ya pili zilizoko katika Suratul Baqara, nao ni kuzungumzia kisa cha kuumbwa kwa Nabii Allah Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardi, itakuwa ni aya ya 30 tuanza kuingia katika darasa ya pili. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nimependa kukumbusha ili mabongo yetu tuwe pamoja, kwamba bado tuko katika darasa ya kwanza, nao bado tuwazungumza mapote matatu yaliyokusanyika na Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kuzungumza sifa zao, tuzungumza hujja na kundi la sawa ni lipi. Tayib. Sehemu ya pili ambayo tofaa tukumbushane ni kwamba aya mbili tulizosimama nazo katika darasa iliyopita ni aya ambazo zatuzungumzia miongoni mwa jumla ya mazungumzo yake ni kuwa wale waliopingana na Qur'ani na Mwenyezi Mungu akawekea at-tahaddi, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lilkafirin. Kwamba aya hii yazungumza makafiri waliopingana na Qur'ani na kwamba masiri yao mwisho wao ni moto. Maelezo haya ikiwa tumeelewa ndio yatakaokuwa kiingilio chetu katika maelezo ya aya ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yetu ya leo asema wabashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ni kuwa baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja masala ya moto katika aya zilizotangulia, katika aya hii ya leo atuletea muqabil ya moto. Muqabil ya moto ni pepo, janna. Na wakati tunapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata wakati akitaja pepo kisha aya zinazofuata hutaja moto, na wakati anapotaja moto na mroromo wake kisha aya zinazofuata hutaja pepo na neema zake. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye atakayeokolewa na moto na akaingizwa katika pepo, huyu kwa hisabu huwa amefaulu mara ngapi? Mara mbili. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 185, wakati aliposema faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal janna faqad faz. Mwenyezi Mungu hakusema waman udkhilal janna faqad faz, la, alizungumza mwanzo faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye ataokolewa na moto, wa udkhilal janna, akaingizwa katika pepo, faqad faz, huyo amefaulu. Sasa kufaulu ni kuokolewa na moto ama kufaulu ni kuingizwa katika pepo? Kufaulu ni kote kuwili, kwa sababu ukiingizwa katika pepo wewe pasi na kujua ule moto uliookolewa nao, pengine ile pepo utakuwa umeshukuru kwa kuwa umeingizwa peponi, lakini lau utajua sehemu ya hatari ambayo wewe ilikuwa pengine uweze kutelezeka kidogo uingie, ukatoka katika sehemu ile, pale ulipo wewe utashukuru mara zote inshallah taala. Pengine iwe ni ile sehemu ya chini kabisa ndio umepatiwa, lakini kujua do mimi nimeokolewa pale, Hata nsipate hayo yaliyoko ndani huko. Huwa ni raha juu ya raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati atakaposimamisha hisabu siku ya Kiyama, watu wakisha kuhesabiwa, kutawekwa sirat bridge ala matni jahannam, juu ya mgongo wa moto wa jahannam, yani juu ya jahannam, mfano wa bridge ile ambayo kwamba sisi tupita juu yake, chini kuna maji ama flyover, chini kuna wahakadha. Lakini hiyo ni tofauti ambayo Mtume Muhammad asema ni adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, ni nyembamba bridge yenyewe kuliko nywele, yani wembamba wake ni nyembamba kuliko nywele, na makali yake hukata kuliko upanga. Ina makali makali sana. Itakapowekwa hiyo bridge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wote wapite katika hiyo bridge. Yule ambaye ameandikiwa kuingia motoni, wal iyadhu billahi, mujaddadu kukanyaga atatetezeka, pap, ataanguka wapi? Ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billahi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na yule ambaye ameandikiwa kuokoka, kila mmoja atapita kwa haraka kulingana na matendo yake. Pana watu watapita kama kupepesa, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na pana watu watapita kwa kujivutavuta, pana watu watapita kwa kujikokota kokota. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye muokozi wetu, akisema Allahumma sallim, Allahumma sallim. Wakati Mwenyezi Mungu ayazungumza hayo, asema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sasa wakati utakapokuwa wewe umeokoka, umeona umekanyaga bridge ambayo ni nyembamba kuliko nywele na yakata makali yake kuliko upanga, na ukichungulia hivi waona ule mroromo wa moto namna unavyororoma, ukavuka upande wa pili, ukaweza kutokeza upande wa pili, ile huwa ni furaha kubwa kwako wewe kwa kuona ile hatari ambayo ulikuwa uingie ndani yake, ile hatari ambayo kwamba wewe ulikuwa uingie ndani yake ukaokolewa, ile ni neema, neema kubwa sana. Allah ustadh, ukaona ile hatari ambayo kwamba ulikuwa uingie, yani mimi ilikuwa niingie sehemu kama hii, ukavuka salama salimini, alhamdulillah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akitaja moto hutaja mukabili yake, akataja na pepo. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Wabashiril ladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza huku wale ambao walipingana na Qur'ani kwamba masiri yao ni moto, katika aya hii ya 25 atutajia masala ya pepo na kuwapatia bishara wale ambao wameamini, na ameanza wabashir. Na wenyewe katika tafsiri, katika maelezo tuambia walbisharatu hiya al-ikhbaru bi shay'in sar qadim. Bishara, wabashir, wapatie bishara. Bishara, neno bishara ni al-ikhbaru bi shay'in, ni kutolea habari kitu sarin, chenye kufurahisha, qadimin, ambacho kwamba chaja, kinachokuja baadaye. Lam yati waqtuhu ba'du, ambapo kwamba wakati wake bado haujafika. Yani uko katika dhiki na katika mitihani, bwana usijali, tuko bishara, kuna donge nono huko mbele huko. Ukumbuke ile kazi uliyoifanya kadha na kadha na kadha na kadha, basi tuko bishara mzuri. Kwa hivyo bishara asli yake ni kupatiwa habari kwa jambo lenye kufurahisha ambalo laja bado wakati wake haujafika. Na kinyume chake ni indhar. Al-indhar ni ikhbar bi amrin mukhifin lam yati waqtuhu ba'du. Indhar, kukhofisha, ni kutolea habari jambo lenye kutisha ambalo bado wakati wake haujafika. Lakini kwa mara nyingine ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotaka kuwatia uchungu wale makafiri, pia hutumia neno la bishara kwa kuwazidisha uchungu juu ya uchungu na kejeli kwa juu.
Na ukitaka kuelewa hayo, soma mfano wa aya iliyoko katika Suratul Jathia. Suratul Jathia aya 7 na 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llah tutla alayhi thumma yusirru mustakbira ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Wailun, jangwa katika moto wa Jahannam. Likulli afakin athim, ni kila yule mzushi mwenye kufanya madhambi mno. Hakuna asiyefanya madhambi, lakini kuna yule ambaye kwamba afanya madhambi mno sana. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi, asikiza aya za Mwenyezi Mungu akisomewa. Thumma yusirru mustakbira, kisha akawa ni mkakamavu, akawa mwenye kibri, hataki. Ka'an lam yasma'aha, yeye hujifanya kama kana kwamba hakusikia zile aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema mtu huyo fabashirhu, mpe bishara. Hasa wakati sikia fabashirhu, mpe bishara, na bishara asili yake ni ikhbarun an amrin sarin qadimin lam yati waqtuhu ba'du. Bishara, neno bishara, chukua bishara ni kupatiwa bishara, ni kupatiwa habari kwa jambo ambalo kwamba laja lenye kufurahisha, wakati wake haujafika. Hasa neno zuri kisha mbele yake usikie kishindo cha kigongo, basi huo ni mtu amekuvunda makali kabisa. Sasa hii wenyewe kwambia ni tahakumia, kejeli ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitumia kwa makufar ambao walikuwa na inad. Lakini bishara asli yake, wakati tukisoma aya kama hii ni wabashiri alladhina, tuelewe neno bishara ni kupatiwa habari kwa jambo lenye kufurahisha linalokuja ambalo bado wakati wake haujafika. Sasa wale waumini waliofanya mazuri yenye kusulihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatangulizia habari njema hapa hapa duniani kabla hawajaondoka, habari zenye kufurahisha ambazo wakati wake bado haujafika. Wakati wake waanza wapi? Wakati wake waanza pale mtu akifumba macho yake. Wakati Israil malakul maut razaqana Allahu wa iyyakum husna al-khatima 'inda al-maut, aking'oa ile roho, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema kama Qur'ani ilivyozungumza, fabasaruka al-yawma hadid, pale hufunguliwa pazia zote. Sasa zile bishara huanza kuanzia pale, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wabashiri alladhina amanu, hao wenye kupatwa bishara biamrin sarin qadimin lam yati waqtuhu ba'du, wenye kupatwa bishara kwa mambo ama kwa jambo lenye kufurahisha ambalo wakati wake haujafika, ni watu gani ya Rab? Asema alladhina amanu, wabashiri alladhina amanu, wape bishara wale ambao wameamini. Al-iman, wale ambao wameamini. Neno imani tuweza kusema kwa lugha ambayo tutaweza kuielewa ni mfano wa credit yako ama vocha yako katika simu. Bimaana mwanadamu wakati atakapokuwa na imani katika maisha yake, yeye amebeba rasidul qalbi, yani amebeba credit ya moyo wake. Wakati unapokuwa wataka mawasiliano, wewe simu yako iwe waweza kupiga, waweza kudownload, waweza kuingia katika mitandao, utafanyaje? So utaweka sio zinazohitajika, ikiwa ni bundles, ikiwa ni credit, whatever itakavyokuwa, tuite voucher. Sasa ikiwa ni data, ni bundle, ikiwa ni wifi, ikiwa ni hizi za kuscratch kutia namba, ama ikiwa utanunua moja kwa moja vile tunavyofanya. Lakini wakati unapotia zile unazotia katika simu yako, huwa wataka nini? Mawasiliano, sio? Kana kwamba imani kwa yule ambaye ataka mawasiliano, mwanadamu anayetaka mawasiliano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yani awe yuko online na Mola wake, ni lazima awe na credit katika moyo wake. Na credit yenyewe ambayo kwamba yatakiwa iwe katika moyo wake ni nini? Ni iman. Kwa hivyo al-iman ni rasidul qalb. Iman ni vocha ya nyoyo zetu. Kwa Kwa hivyo wenye kupata bishara kwa jambo lenye kufurahisha ambalo kwamba laja halijafika wakati wake ni watu wenye nini? Watu wenye imani. Na pasi na imani basi huwa ni matatizo makubwa. Wakati imani itakapokuwa iko katika moyo, tumesema ni kama mfano wa vocha unao katika simu yako. Waweza ukapoteza 1000 wewe katika vocha ulizonazo ama katika credit ulionayo kwa mambo ya upuuzi, na ikawa umeimaliza ile credit yako kwa njia ambazo kwamba hazikuwa za sawa. Umepiga au umezungumza porojo nini, lakini hebu vocha ile ile ya shilingi 100 ama shilingi 50 waweza ukatengeza billions of money kwa kutumia credit ndogo tu. Kwa hivyo na imani ulionayo wakati ukiitumia vizuri utakuwa waipatia nguvu kwa kuiwekea hiyo bishara ya mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hapa duniani kwamba yatafika. Kwa hivyo kila mmoja atumie imani yake kama vocha ya moyo wake kutengeza mawasiliano yake na Mola wake aliyemuumba. Mwanafunzi husoma kwa bidii akijua wazi ule mtalaa anaofanya kule kustadi kwake itamsababishia afanyaje, aweze kufaulu. Na hakadha mwenye imani. Na imani ndio inakwenda sambamba na haraka za maisha yetu ya hapa duniani. Na pasi na imani hizi haraka za maisha yetu huwa zaenda kufeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa azungumza katika suratul Asri akisema wal asri innal insana, yani jinsi ya mwanadamu yoyote uko katika hasara wakati atakapokuwa amekosa hiyo credit katika nini? Katika moyo wake. Nao ni credit ya iman. Illa alladhina amanu wa amilu, isipokuwa wale wenye imani. Kwa hivyo asiyekuwa na imani, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ya kuwa hawa hawawezi wakafaulu katika maisha yao madamu hawana imani. Ndio pale mtu aweza kumlala mpaka mamake, ndio pale mtu aweza kumwenda kinyume mpaka binti yake, ndipo pale mtu aweza kufanya mauaji, ndio pale barobaro akaingia akavuta zisizofaa kuvutwa, akaingia mitaani akaua, akabeba kipanga. Ndio pale mtu aweza kuzungumza urongo. Kwa sababu nini? Ile credit hakuna katika moyo wake, ile imani hakuna katika moyo wake. Na tunapoweka credit katika simu zetu hatufai kuzibakisha tu hivi hivi, lazima fanyaje? Tuzitumie, sio? Hasa ndio ile ubashiri alladhina amanu wa amilu salihati, kisha ile imani yao wakaifanyia mambo mema yenye kusilihi, mambo mema yenye kusilihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati utakapokuwa wewe umemwamini kwa kukiri kwamba yeye ni Mola mmoja asiyekuwa na mshirika, na ukakiri kwa kuwa Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salatu wasalam, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni Rasulullah, imani kama ile wakati utakapokuwa nao, tumesema ni kama credit katika moyo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe humuongezei wala humpunguzii, kwa sababu asili katika kukiri kuna shahada dhatia, shahadatu dhati bidhat, kama ulama wa ilmu al-kalam wanazuoni wa tauhid wanavyotuambia. Kuna kukiri yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuikiri yeye mwenyewe, ambao waita ni shahadatu dhati bidhat, yani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ashuhudia kwamba yeye ni mmoja. Kwa hivyo wewe uamini usiamini, yeye hana haja na wewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Na mbali na hapo shahadatu dhatu bidhat, kadhalika pana shahadatu mashhadin, yani kukiriwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao wako na yeye wamuona, nao ni malaika. Sisi tunapokiri kumkiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahadatu dalala, yani tumkiri Mwenyezi Mungu kwa dalili tulizo nazo kwamba huu ulimwengu usingelipatikana ikiwa hakuna mwenye kuutengeza. Sasa ni upi mwenye kuutengeza? Naye ni Allah. Ukamjua kwa dalili, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Lakini imani kama ile utakapokuwa umebakia nao katika moyo wako, umekiri kwamba ni Mwenyezi Mungu ni mmoja, usiitumie Katika mambo yenye kusilihi mazuri anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni imani ambayo haina mpango wote, imeketi tu, ni kama vocha ulioweka katika simu yako na ukawa huna matumizi nayo kwa njia yote. Na wenyewe watuambia aqallu salah, yani aqallu salihat, jambo dogo katika mambo hayo mazuri yenye kusilihi mtu ambao atakiwa ayafanye ni an yatruka saliha ala salahihi, ni mtu kuliacha lile zuri vile lilivyo. Yaani umekwenda sehemu ukapata jambo zuri, mti una mazao mazuri, ukauacha vile ulivyo, pale utakuwa umetekeleza uchache wa jambo zuri katika maisha yako. Ama lile zuri uliongezee uzuri uweze kulifanyaje? Kulifanikisha. Lakini utakapokwenda ukapata jambo zuri, lile zuri liliyoko wewe ukawa ni sababu ya lile zuri kufanyaje? Kukosekana, wewe utakuwa umeleta kinyume cha as-salihati, nao ni alfasad, uharibifu. Kwa hivyo wenye kupata bishara ya jambo lenye kufurahisha linalokuja ambalo halijafika wakati wake, Mwenyezi Mungu atuambia ni alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema yenye kusulihi. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum, kwamba wao watakuwa nao jannatin, pepo. Jannatin ni wingi wa janna, nazo ziko nyingi na ni kubwa kila mmoja katika hizo nyingi kuliko dunia kwa mara zote. Kuna jannati adnin, kuna jannatul ma'wa, kuna jannatul firdaus, kuna darus salam, kuna darul khuldi. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akituambia wakati mnapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, fasaluhu firdaus, mumuombe firdaus. Hasa hao wenye kupata bishara ambao tumewajua ni watu gani, wale ambao wameamini na wakafanya mema yenye kusulihi, wapate bishara ya kwamba wao watakuwa na pepo ambazo tajiri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito. Pepo ambazo itakuwa yapita chini yake mito, na kila mmoja katika ndani ya pepo atakuwa na daraja yake. Yani si watu wote watakuwa wako sawa. Yani si kila mwenye imani aliyefanya mema yenye kusulihi watakuwa katika pepo sawa sawa, la, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatofautisha daraja sampuli mbalimbali. Pana daraja ya almuqarrabin ambao si daraja ya ashabul yamin. Fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min almukaththibin adh-dhalin, katika watu wa motoni, wal iyadhu billah. Kwa hivyo hawatakuwa sawa, lakini pepo zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba chini yake kutakuwa kwapita mito. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu azungumza tajri tahtaha al-anhar. Na tofauti iliyoko kama wanavyotuelezea ulama ni kuwa yale matumbuko ya yale maji ya mito huwa yako pale pale chini ya ile pepo ambayo mtu aishi ndani yake, ili isifahamike ya kwamba kutafika wakati ule mto utaweza kukatika, pengine pipe yatoka huko mbali kutaingia kizuizi hapa katikati, pengine haitokuja tena. La, msio na wasiwasi hono. Hiyo pepo ambayo itakuwa chini yake kupita mito ya mbuu yake, matumbuko ya maji yake itakuwa ni hapo hapo. Kwa hivyo ni ghairu munqati, ni milele ya milele. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, kila watakaporuzukiwa kutokana na hiyo pepo min thamaratin, kutokana na matunda tofauti tofauti, rizqan, hali ya kuwa ni chakula wao, wala ni mafuulu thani. Qalu, watakuwa wakisema kwa vile watakavyokuwa wayaona ile matunda, hadha alladhi ruziqna min qablu, yani mtu atapatiwa embe mfano, ama atapatiwa tini, ama atapatiwa zaituni, ama tunda lolote, asema hii ni kama ile ambayo kwamba tulikula tulipokuwa duniani. Wa utubihi mutashabiha, Na hali ya kuwa umepatiwa ni mfano, lakini kufanana hayafanani kwa njia zote. Njia ya kwanza ambayo ulama watutofautishia kwamba hayafanani ni kuwa tunda la duniani ama chakula cha duniani ni moja kati ya njia mbili wewe kukipata. Ni aidha wewe mwenyewe ukiendee kile chakula ukichukue, ama ni mtu afanyaje akuletee. Lakini chakula cha peponi ama matunda ya peponi ni mujarrad wa kutamani. Ikipita tu katika mawazo yako, nimetamani embe ama nimetamani apple, pale pale utalishuhudia katika mkono wako. Kwa hivyo hujakwenda kulitafuta, wala hakuna mtu ambaye amekuwa umemtuma ukamlipa ukafanya kibarua, la. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ambayo watuelezea ulama ni kwamba tunachokula hapa duniani huwa kuhitaji kwenda kusafishwa tumbo, na ikiwa hazitoki huwa lazima tutafute nini, misahala ya kwenda kusafisha na tumbo kulainishwa. Lakini vyakula vya peponi na matunda yake hayana fudhulat, hakuna uchafu, yani hakuna uchafu kwenda kutoa. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'awahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hazifanani, lakini wao watakapokuwa wako peponi watakuwa wakiambizana kwamba ili pengine ni kama ile ambayo kwamba lakini wakisikia harufu yake tofauti, tamu yake, ladha yake tofauti, namna ya kupata tofauti, wanavyokula ni tofauti, kikiingia katika mwili tofauti. Yule mmoja katika tabi'in aliketi akawasikia Mayahudi wakizungumza kwamba huyu Muhammad katika madai aliyokuja nao ni kwamba watu peponi watakuwa wakila na watakachokula hawakitoi. Mambo yani wakawazungumza kejeli. Yule akainua mkono akamwambia, mniruhusu niingilie mazungumzo yenu? Akasema naam, tukuruhusu. Akamwambia, kwani ni kila tunachokula hapa duniani sisi tukitoa? Akasema la, si kila tunachokula tukitoa. Ama ni chote tunachokula huwa tukikitoa? Akaambiwa la, si kila tunachokula huwa chote tutoa, ni baadhi. Ambaye hizi zingine huenda wapi? Akaambia hizi zingine huenda katika kazi tofauti tofauti. Kuna sehemu ya maji yahitajika katika mwili ikabakishwa, sehemu ya kutengeza damu, sehemu ya kutengeza nguvu za nyama ya mwili, sehemu ya kutengeza mishipa, sehemu ya kukazanisha mifupa, duhu ndani ya mifupa. Kwa hivyo, na anaibakisha nani na anaizitoa nani? Sema ni Mwenyezi Mungu. Anasema kama Mwenyezi Mungu alivyoamua kugawanya huko duniani, yani vingine vitoke vichafu na vingine vyenye manufaa vibakie, kadhalika hoyo hoyo Mungu ndiye atakayebadilisha hiyo system huko wapi? Kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo kitakacholiwa kitakuwa hakina udhia kama kilivyo hapa duniani. Watakuwa wakisema kwamba ni mfano wa yale ambayo tumeyala, lakini hayafanani, hali ya kuwa wamefananishiwa tu, yani wamepatiwa ni mfano wake, lakini uhakika wa maneno ni kama vile alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya kuwa fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo ma la aynun ra'at, pana zile ambazo hazijaonekana na macho, wala udhunun sami'at, wala halijasikiwa na sikio lolote la mtu yote, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita kabisa katika mawazo ya mtu yoyote. Baada ya kwamba wana chakula na mwanadamu kaida ameomba na shahawania na utulivu wake ni mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka starehe za wanawake akisema walahum fiha azwajun mutahhara, watakuwa ndani yake katika hiyo pepo watapatiwa wake waliotahirishwa, yani waliosafishwa, ambao hawana masala ya kupata ada hedhi kwa kila mwezi, watakuwa hawana vitimbi kama walivyonavyo hapa duniani, kwa sababu waweza ukapata mke na ikawa ndio mauti yako. Yani itakuwa ni wanawake ambao kwamba hawana hayo, itakuwa hakuna gharama za mume kutoa mshahara wa kila leo, yani kila siku utoe masrufu, la, hakuna. Itakuwa hakuna masala ya wivu, ni mutahhara, ni azwaju mutahhara. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin walahum fiha azwajun mutahhara Wahum fiha khalidun, watakuwa ni wenye kuketi milele. Leo ni siku ya ufunguzi na wakati ni mfupi na wakati wa adhana ushapita. Tutakomea hapa inshallah taala. Na kwa bahati ya darasa hili tumepata mwalimu wetu, shekhe letu, mlezi wetu Said Muhsin Said Ali Badawi. Kwa hivyo inshallah taala baada ya adhana hiki kiti ni chake, ndiye atakayekuja kutuhitimishia hii darasa ya leo, pamoja na kutuombea Mungu tuweze kuendeleza haya inshallah taala.